Oza oza, karibuni tena katika 0.2 Melo Studio ambapo tunakupatia ubuyu ukwaju. Kama leo tunavyoona leo kuna habari fulani hivi zimetrend sana mtandaoni kwamba Harmonize na mpenzi wake wa sasa hivi Kajala wameamua kwenda kuchora tattoo. Mmoja hapo kama unavyoona kachora H. Sasa sijaelewa kama hapo inamaanisha Harmonize au of course ni Harmonize, hamna kingine, au unasemaje? Ni kweli. Na pia hapo ukiona Harmonize naye kaandika K kumaanisha Kajala, na kweli mambo kweli yamekuwa fire, mambo yamekuwa moto, na kweli kani mapenzi yamekuwa fire moto, yani hatari kweli, yanaunguza, yako vizuri, wako vizuri sana, ni hapo nimeelewa sana. Na hii ni jambo ambalo limetokea juzi kati fulani hivi, kama unavyoona video hapo, yeah. Ni hatari. Konde Gang, Konde Gang kweli kaamua, Konde Gang kweli kaamua. Yes, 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 yes. Ukiona hapo K. Sasa mimi swali najiuliza kweli, ndugu zangu pia kama mnaweza kunisaidia kujibu, ni kwamba inakuwaje sasa hapo mkija kuachana, inakuwaje sasa hapo tena sana sana kwa Kajala, kwa sababu yeye kaandika H, sijui hapo akikuja kuachana hapo sijui ataandika nini, sijui ataandika halo pesa, sijaelewa, yani ataongezea hapo halo pesa. Lakini kwenye Harmonize yeye kaandika K, anaweza akaja kumalizia hapo Konde Gang kama unavyoelewa. So mambo baridi fresh, lakini kwa dada yetu hapo ndo namuonea sana huruma, sijui atakuja kuandika nini hapo, ila mimi mawazo yangu ni halo pesa, hapo itakuwa fresh zaidi, tunaelewa tena. Lakini anyways, wacha wa live at the moment, wacha wa enjoy. You know, love doesn't last forever, na maisha of course does not last forever. Kwa hiyo wacha watu wake moto wa enjoy life, unanipata? Wacha watu wa enjoy. Kama unamuona brother wetu kweli ana furaha sana, kama juzi alipiga pia tukio la hatari sana Valentine Day pale, alimsurprise sana, ilikuwa amazing, japo sijatengeneza video about that but imeshapita, yani mambo ya juzi, watu tunafuatilia mambo ya sasa hivi. So anyways, kama hautapenda mambo ya kupita tena, please subscribe and like and share kwa kila mtu ili habari ziwapate. Ubuyu ukwaju.